Mtazamaji wa Kalamu TV Online, tunakuletea sehemu ya ujumbe wa neno kutoka kwa mtumishi Luka, ambapo hapa anatupitisha kwenye mafundisho kuhusu nguvu ya imani. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe Kalamu TV Online ili wa kwanza kupata taarifa zetu.
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.
Bwana Yesu asifiwe. Unayenitazama sahii, ninatamani kukufundisha na kukuelekeza nguvu ya imani, na ninaamini unajua umuhimu wa nguvu ya imani. Na tunaposema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Waebrania ile sura ya 11 ule mstari wa kwanza inasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imekuwa watu wengi sana wanateseka kwenye mambo mbalimbali, maisha yanayowazunguka kila itwapo leo. Kuna wakati mwingine watu wengi wametunenea maneno mabaya, wamesema hutakaa ufanikiwe, hautakaa uolewe uoe, hautakaa ulime ukapata mazao, hautakaa ufuge ukapata mifugo mingi. Hiyo yote inavunja ile kitu kinachoitwa nguvu ya imani kujenga jambo jipya katika maisha ya kwako. Lakini pia Biblia inasema yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea nayo yamekuwa ya kwenu. Ndani ya Kristo, unapojenga imani yako ndani ya Kristo, wewe ni wa kubadilishwa historia ya maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo alitumwa duniani ili kubadilisha historia ya maisha ya mwanadamu. Alidhihirishwa ili kubadilisha maisha ya mwanadamu. Ndio maana tunaposema watu wengi wanayetamka maneno mabaya kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, Biblia inasema maneno yao hayatasimama wala hayatakuwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu kubwa ya imani inayotendeka katika ulimwengu wa roho ili kuzima mafanikio yako, kuzima ustawi wako, kuzima afya yako, kuzima elimu yako. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya, endelea kuomba bila kukata tamaa, endelea kusoma neno bila kukata tamaa, endelea kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa sababu yeye ndiyo chanzo cha imani yetu. Ndio maana kuna mahali Biblia ikasema ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno na Kristo. Ndio maana nikasema ya kwamba imani, nguvu ya imani hujenga mafanikio, nguvu ya imani hujenga uponyaji, nguvu ya imani hujenga kuwa juu na kubadilisha historia ya maisha yako. Mtu wa Mungu, wacha nikuambie, usikengeushwe na maneno mabaya ya kwamba wewe utasoma, wewe utafanya biashara, wewe utaweza kumiliki vitu vikubwa. Hapana, kataa hilo neno. Omba, usikate tamaa. Endelea kuomba na utauona ukuu wa Mungu. Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 7, Biblia inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafungulia. Kwa nini usijenge imani yako katika mambo hayo yote? Tafakari neno, ishi neno, litumaini neno, utaona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Endelea kunifuatilia. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Nikutakie mafanikio mema yatakayomtukuza Mungu katika maisha yako ya kila siku. Kabla hatujahitimisha ujumbe wa leo, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba imani ya hawa watu isitindike, iendelee kukua utukufu hadi utukufu, kama utukufu utokae kwa Bwana aliye Roho. Mungu, ninachoomba usiwapungukiwe katika mahitaji yao yote. Wanahitaji watoto, wanahitaji kazi, wanataka kufanya biashara kubwa kubwa, wanahitaji kulima, wanahitaji kufuga mifugo mikubwa. Mungu, ninaomba usiwaache wala usiwapungukie. Wajenge imani yao katika maisha ya kwao, na wauone utukufu wako Bwana, nao watakuja kukushuhudia na kusema hakika tumemwona Mungu aliye hai aliyeziumba mbingu na nchi. Amen. Asante sana unayenitazama kwa wakati huu, basi nikushukuru sana wewe. Mungu akubariki na Mungu akutunze. Nikutakie mafanikio mema yaliyojaa baraka tele za Kristo. Unaposikia ujumbe huu basi unaweza kuwasambazia ndugu jamaa na marafiki, na Mungu atakubariki. Jina langu ninaitwa Luka Zakayo.
Na Mungu akubariki, nikutakie mafanikio mema.
Subscribe, comment and share Kalamu TV Online.